Boniface Mwangi alienda Tanzania. Pia mimi pia nilienda Tanzania. Hata nilikutana na yeye Dar es Salaam. Furaha yetu ni kwamba ameachiliwa, hata kama alikuwa ameachiliwa kwa njia ambao ni ya kutatanisha, na vile tuliona kwa media ni kama alikuwa amedhulumiwa, lakini aliachiliwa. Kitu muhimu ni kwamba ameachiliwa. Na sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kuvuruga, I mean, amani yao, hatuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi zao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Kama hakuna demokrasia Kenya, Uganda itakuwa na matatizo. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na zile jirani zetu wote, we all get affected. Hizi countries zinakuwa affected. Kwa hivyo kwenda kwetu hapo ni kujumuika na wale wenzetu ambao wanataka haki itendeke, uchaguzi ufanywe wa haki, ambao kila mmoja ambaye anataka uongozi apewe nafasi ya kupigania, wananchi waamue. That is our mission. It was nothing else. We have nothing, we have no interest to fight the government of Tanzania or any other government. It is not our business. What we want is just open and fair and a competitive election that enables everybody to play his role. That's all.
Sisi kama chama cha United Green Movement Party tumechagua kaunti kama Kwale ambao iko na bidhaa tofauti tofauti, wako na madini, wako na blue economy na wako na minerals ambao tayari serikali, na tunatarajia ya kwamba Rais Maraga akiingia atafanya exploitation ya blue economy, atafanya exploitation ya madini ili wananchi wa Kwale wapate pesa, wapate pesa mfukoni na pia watumie hiyo pesa kuendelesha nchi ya Kenya mbele. And that is the reason why as the Maraga 2027 campaign and those of us in the United Green Movement Party, which is going to be part of the many coalitions parties that are working with President Maraga's team, we'd like to work with him, and we hope that jointly together, as the youth of Kwale have said today, we will work together jointly to make sure that President Maraga is reality in 2027.
Tumeona vijana wetu wanadhulumiwa, vijana wetu wanauliwa kiholela holela, mpaka saizi tunapiga jirani, nchi jirani pia nao inaanza pia kutudhulumu na haki zetu, na serikali yetu bado haijaongea. Kwa sisi tunasema tunasimama kidete. Kwa hivyo kuna madoadoa mengi yenye tunafaa kuyasafisha ili umuhimu wa uwakilishaji wa wanawake ndani ya Kwale County uweze kuonekana na uweze kutambulikana ili vijana waweze kufaidika, akina mama, wazee na watu wanaoishi na uwezo maalum.
Kwa hivyo tunataka kiongozi ambaye atakuwa amepeana kipaumbele kuondoa mambo ya ufisadi. Na tayari manifesto yake kwanza amesema yeye anataka kufuta hili jambo la ufisadi. Kwa hivyo sisi kama United Green Movement na coalition zile zingine ambazo atatembea nazo, tumekubali kutembea na yeye ili kwamba maono haya alionayo ya kupunguza ufisadi nchini, ili turudi mahali pale tulikuwa pazuri, kwamba kila mmoja anajitegemea, chakula inamfikia kila mmoja, matibabu yanamfikia kila mmoja, maji yanamfikia kila mmoja, barabara zinaingia kila nyanjani, na stima, na watoto wetu wanasoma bila kusumbuka, university wanaingia bila mambo mengi. Kwa hivyo sisi tunaomba kama United Green Movement, haswa kama National Women Leader, nina support vision ya Mheshimiwa Maraga apate nafasi hii wa Kenya, tumsupport aweze kubadilisha hali ile ambayo tuko nayo wakati huu.